Leo tuko hapa St. Patrick katika zile shule ambazo ni za wale ambazo za hali ya chini ama ni slums. Leo tulikuwa tuna organize competition ya robotics na coding ambayo shule sita ambazo katika slum area ya hapa Bangladesh wamehusika, na tuliweza kuhusisha several schemes ambazo zimetumika katika kujua ni shule gani ambayo ni bora, na tunafurahika sana ya kuwa leo watoto zaidi ya 100 wamehusika katika mashindano. Tunataka pia kushukuru walimu kwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wametayarishwa kwa mashindano, na kutoka hapa tunataka kujua wale the best students ndio ili tuendeleze katika kukuza hizi talanti.
So the essence of this activity that we are having today is to help promote and to build their confidence, to bring out the problem-solving skills that they have, because they're very talented and they're very good at what they do. So it's amazing to see them celebrating and to see the kind of work and even the communication and presentation skills that they displayed today. So we hope that this is something that you can do every year, and I'm glad that the county government is here with us to help support and also coordinate future and even better projects ahead.
The program transformed the kids because they gain and learn new skills in terms of maybe making the robot to accomplish the missions. They learn the skills of engineering, connecting the small parts of this particular robots to come up with something that may do a function. That is also a fun, and the pupil enjoy. So with that, the pupil develop that particular mentality of becoming somebody, maybe an engineer in future. And we really appreciated the initiator of this particular project. And we hope with the time we are going to learn more about it as we ask other stakeholders to come in.
Tunajua kuwa Mombasa County Government ilipata lile taji la kuwa the best local county government in Africa in digital innovation and leadership. So bado kuna kazi nyingi sana ya kufanya. Tuko na takriban ya shule kama 200 na ambazo ziko hapa Mombasa County ambazo ni za slums, na tayari tumekuja na mpangilio kuhakikisha kuwa kila hizi shule tumeintroduce coding na robotic. Na this time it is not only coding but pia mpaka robotic, na it involves skills.